Nimekwambia mtoto anataka uanze kubomoa hii nyumba kuanzia kule mpaka kule.
Wewe mimi nibomoe nyumba ya watu?
Mwangu usinichoshe basi.
Bana, huyu ni mtoto au siku tunavuta bangi huyu? Eh?
Nimekwambia bomoa hii nyumba au nikubadilishie adhabu. Sema.
Sikia bana. Bana, mimi nimekutoa leo out kwa sababu ya confirmation unyoshe miguu na mazoezi. Kwa hiyo mambo mengine hayo bana hatujaja kwa ajili ya hiyo.
Basi nakubadilishia adhabu mtoto aliosema. Amesema ung'oe hii migomba yote.
Wewe. Sikia bana. Utuende nyumbani bana.
Utang'oa hung'oi?
Ndoa, ndoa, ndoa yangu.
Hama dogo tunayachamba vibaya utotoni. Dogo ningekuweka kovu kwenye mtaa. Ningekuweka kovu, ina maana mpaka sasa ungekuwa unanikumbuka. Haya, piga tuone. Nakupatia za mandonga, piga tuone.
Bro, ndakupiga.
Piga tuone.
Bro, ndakupiga.
Hii, piga tuone.
Nakuja nikuumize wewe.
Ah, kidore na macho.
Tutakutana.
Kidore na macho. Tukutane mara tatu.
Endelea na hiyo tabia yako hiyo.
Hii, kidore na macho, kidore na macho mdogo wangu. Kidore na macho.
Na ninakuonyeshea sana.
Ah ah. Haya madogo tunawaendekeza. Wewe kazi yako ni kupambana, mimi nile.
Wewe utang'oa migomba ya watu bana wewe.
Hakuna kesi kwa mama mwenye mimba bana, ng'oa.
Bana, wewe sio poa wewe.
Sasa mama wangu ng'oa, yaani nyumba umekataa basi unaenda wapi? Ah? Eh. Wewe. Alafu kumbe wewe unijui.
Hivi kama nitakuuliza swali, nitakuswalika swali, utaweza kunijibu vizuri ninavyotaka?
Lakini mimi nafikiri kama ikitokea ukaniuliza swali ambalo mimi sitoweza kukujibu, basi mimi nitakuwa na uhakika kwamba hata wewe umeuliza kitu ambacho ukijua.
Sawa. Kwa nini?
Kwa sababu hakuna swali ambalo halina jibu.
Sasa shida yako unajua bwana mdogo, haina shida. Mimi nishakuelewa.
Nakuja nikupige lakini wewe.
Unipige mimi? Wewe unipige mimi? Ah, naichapa chini. Hata kama sitoi laana, naichapa chini.
Utaona.
Nikishachapa chini wewe utaokota makopo wewe. Ala! Hawa vidogo vyenyewe hata vipapariki. Toka tumeanza kukaa hapa saizi mwaka wa 10. Sijai kuona umeingiza au ndo hivyo jogoo anashuka hapandi. Jitahidi mdogo wangu. Hivi vitu hapo ndo maana kina makasiriko. Kama makasiriko anatokea, onja kidogo.
Basi. Let's go.
Kweli. Asante sana ndugu yangu. Yaani wewe, yani kama Mungu kakuleta.
Wanasema Mungu si Asumani. Mungu si
Asumani.
Let's go. Usinifananishe na Asumani wao na mimi tamu.
Asante sana.
Unajifanya kunikimbia eh? Sasa tutakutana huko huko. Nakwambia leo utalamba hadi mkojo. Uzi wewe.
Oh, jamaa, kuna amani jamaa.
Wewe.
Visilani.
Wanaume wengine jamani wana dhambi. Tutakutana.
Mbona nyinyi ndoa zenu zina amani, ila mimi kila kukicha pulukushani.
Toka ulipofika jana, umelala umeamka. Na jana ulikuwa na bahati sana. Yaani sijui umepeleka gani. Una bahati jana mume wangu alikuwepo. Unafikiri angekuwa kwa hivyo mimi ningekuruhusu jana uingie.
Kwani umesema unaitwa nani?
Elofe.
Elofe?
Ndio.
Sawa. Na umesema umetokea?
Sasa mimi nimetokea Mbeya.
Sasa hapa umekuja ndio kusikia mpaka hapo leo upo. Kwani hapo unakaa muda gani labda kakoro?
Mama, kwa hali yangu nilionayo, kifedha sipo sawa. Kwa tangia nimepata tatizo la kuibiwa pale stendi, pia vitu nilichokuwa nimebaki nacho ni simu tu, na hiyo simu ndio inanisaidia kuongea na ndugu zangu, lakini nilikuwa naomba hali yangu ya kifedha ikikaa sawa, naweza nikajitegemea.
Sawa, haina shida. Mi naweza nikakuweka hapa kwa hizo simu ulizoomba, lakini hapa mjini kapanga. Umenielewa eh? Yaani leo umenikuta mimi na moyo nimekupokea, lakini kwa usawa huu na hali ya sasa hivi ilivyokuwa ngumu, ukienda kwingine sidhani kama utapokelewa. Ila umenikuta tu mimi kwa sababu nina
Kweli mama, nashukuru sana.
Ila unatakiwa upambane, maana hapa mjini, umenielewa eh?
Sawa.
Kama umetoka huko kwenu Mbeya umekuja hii inaitwa Dar es Salaam. Kwa hiyo pambana, pambana, ukifanikiwa ndondo.
Mwanangu, hebu nikapike mwanangu mzuri tule. Ndio. Vipi?
Mke wangu
Niambie.
umezidi mama yangu.
Nini tena? Wewe unaonaje? Unauza swali jibu. Ah. Mimi namsikiliza mwanangu. Wewe akakwambia kitu hutaki kusikiliza. Kaniambia leo mama nataka upikie chakula kwenye mlango wa chooni.
Sasa mke wangu, hiyo ni mimba au ni kitu gani ndugu yangu?
Kwamba wewe umeweka upepo. Leo tunapikia hapa, tunalia chooni. Ukitaka ule, ukitaka uache.
Allahu Allahu astaghfirullah kabarakallah. Chooni?
Amna, sio chooni.
Huu ni wapi ndani?
Eh, ni ndani.
Kwanza. Ila naomba usiwe na akili kama za mtu.
Eh? Hivi nataka nikuulize kidogo. Wewe mwanamke unajikuta nani kwenye hii nyumba? Usikute ameshakwambia uhame hapa uondoke.
Hapana, nimesema chochote mheshimiwa.
Najua kodi zake. Hii kodi anaitumia kufukuzia watu kimya kimya. Kimya kimya. Anakupelemba pelemba, anakupelemba pelemba, anakulainisha na kusema afu ona kusema kwa babako. Usisahau uso babako tena. Kwa rafiki yako. Mimi nashangaa simu mabegi yako muondoka. Ah, huyu ana roho mbaya sana. Ana roho mbaya sana. Yaani sio kitaka kwamba ondoka siku nini. Ila wewe, ila usiku unaweza unimanye wewe. Hey, unaonimanye wewe. Kaone. Huyu ni shangazi wao tena. Kanyuma sura huyu mwanamke. Hadi roho ni mbaya. Achana naye. Afu mimi hivi sio vitu vangu. Ni vitu vangu. Gong. Abo kiki. Alafu kuna ile inaitwa senyele ambayo nikuta nayo nimefunga huko kwenye miguu kabali. Inaitwa kangala. Eh? Unajua kangala? Nikisha kunywa kangala nakuwa mtamu. Yaani nakuwa mtamu. Naongea kijiji kizima hiki mimi hamna mtu. Wote wanaanza kunisikiliza na kuchana mimi wote wanakaa. Yaani wote wanakaa. Naongea na nafoka kabla nakaa. Sio umeelewa? Elewa wewe. Hata vyombo. Ah, sio vyombo hivi bani. Zidani nani hivi ni vitu vya kawaida. Kwanza mimi hivi mtu simi bana. Wewe ukibaki utakuwa na hii. Tantia tu njia. Principle ni ile ile. Hapo ni kaka.
Nasema kwa hadi hivi wewe ni mimba kweli hiyo?
Amna, sio mimba. Wewe unaonaje? Afu usinivuruge. Umetoka huko sijui umevuta bangi zako sijui umefanya umekuja kuniletea hapa mimi shida. Sitaki kuongea kwanza usinichoshe, nimechoka na njaa niache nifike nili. Maji yenyewe ya huku mcho wewe. Chakula ndio kitakuwa kitamu zaidi.
Oh, okay. Mimi ene every must ene. Wacha nitimize bana unalotaka. Cha msingi imani ya riziki hiyo chari.
Ai. Simtese mtoto bwana.
Oh, sina vile nilete unga basi.
Niletee unga mwiko nimesahau huko ndani.
Ila mimi sili.
Huyu.
Ah, mimi sili bana.
Oh, kama wewe mimi si mimi Tanzania, mimi nitakula.
Mwanza kuchangamka.
Sio kitojo. Kalete mwiko bwana huko na unga.
Oh, sawa sawa.
Nanya haraka.
Ndoa, ndoa, ndoa
Mkiwa mazoeka mipa mnaona raha. Hii ndo kazi yenyewe sasa. Unatembea kwa kujivuta hivyo.
Hivi majirani, Mungu nyinyi mmempa nini? Au mke wangu yeye tumboni kabeba jini? Visilani, oh jamaa, kuna amani jamaa.
Saa asubuhi hiyo.
Salama, shikamoo.
Kidogo kama chupa limeamka na chai kama ilivyo kawaida yangu, lakini nataka kukuuliza jambo kidogo. Sijajua kama nilikuwa naota au samani kwa harufu mbaya kidogo, bado sijapaka supu, au ni kweli kama nilijana nikuta pale kuwa unalia. Hapa ilikuwa ni kweli.
Mimi jana nilikuwa nakwambia tena, wewe ukawa unanizidishia mimi kunichapa, nikakuacha.
Nakupiga? Samani kidogo mjomba. Jana kidogo sikunywa vinusu, nilikunywa pombe zile za Iringa.
Kwa jana mimi nimekwambia mama kanichapa, tena na wewe ukaanza unaongea pombe pombe zako, umekuja umelewa.
Sasa huyu mamako huyu ananitafuta mimi roho, kwa sababu huyu vitu ambavyo hajui, kuna vitu mimi naweza nikavifanya hapa ndani ya kondo. Itakuwa ni mwanga huyu, itakuwa amekutafuta sana wewe kwenye nganda zake za kichawi ya kutoa kafara, lakini anashindwa. Haiwezekani wewe awe na kuadhibu mara kwa mara. Hii tabia mimi siitaki mjomba wangu. Na pole tena kidogo, unakoelekea hii nyumba tuliona chungu. Kuwa na amani mjomba, mjomba kuwa na amani. Mimi ni mama yako, mjomba ni mama. Yaani mimi kama ningekuwa wa kike basi ningekuzaa, yaani ningekuzaa vizuri kabisa na ningekuwa sikupiga. Kwa hiyo mimi ni mama yako, ila huyu mamako huyu mpe habari.
Ndoa, ndoa jamaa, ndoa yangu. Hivi majirani, Mungu nyinyi mmempa nini? Au